Kwa majina anaitwa Frank Nindi, ni manager Tanzania Commercial Bank tawi la Masasi. Hii imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Sisi kama taasisi ya fedha tumekuwa tukihakikisha kila sehemu tunatenga baadhi ya tulichokipata au tulichokivuna kwa mwaka kuweza kurudisha sehemu ya faida tuliyoipata kwenye jamii. Kwa hiyo wenzetu Nangomba walipotuletea maombi ya kwamba wana uhitaji wa maktaba au vifaa vya maktaba, tukaona basi nao tuwasapoti kwa sababu tumekuwa tukishirikiana nao mara kwa mara. Kwa siku ya leo tumefanikiwa kutoa meza au tuseme tumefanikiwa kutoa vifaa vya maktaba kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba meza, makabati ambayo yatatumika kwa ajili ya kuhifadhia vitabu na viti ambavyo watakuwa wanavitumia kwa ajili ya kukalia au kusomea. Kwa ujumla wake mradi huu au project hii ambayo tumeitoa leo inagharimu fedha za Kitanzania zisizopungua milioni 2,800,000. Tumekuwa tukifanya hivi pale ambapo tunakuwa tunapokea maombi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa vile wenzetu Nangomba walituletea maombi ya uhitaji wa hivi tulivyovileta, tukaona yafaa sasa tuweze kuwahudumia au kuwasaidia kama ambavyo walikuwa wametuletea maombi yao. Lakini sio Nangomba tu, hata wengine tunawakaribisha vile vile, wakituletea basi tunawapelekea mahitaji yao kadri ambavyo watakuwa wanatuomba. Kwa mkoa wa Mtwara, Tanzania Commercial Bank tuna matawi yasiyopungua 4. Tuna tawi lipo Masasi, tuna tawi lipo Newala, tuna tawi lipo Mtwara mjini, lakini tuna tawi dogo ambalo tunalianzisha sasa hizi Nanyumbu, bado halijafikia tu level ya kuitwa tawi, lakini kadri siku zinavyoenda tutakuwa tumeshalizindua rasmi.
Unaambia nini wananchi ambao wanatumia Tanzania Commercial Bank?
Kikubwa ambacho tunawaambia wananchi ni kwanza kuwakaribisha sana. Kuwakaribisha waje wapate utofauti wa huduma mbalimbali za kifedha. Tunajua kuna huduma nyingine ambazo wanazipata kutoka taasisi nyingine, lakini tunajua haziwezi kuwa cover au haziwezi kuwafikisha kilele chao cha mafanikio ya huduma. Kwa hiyo tunawakaribisha waje TCB au waje Tanzania Commercial Bank waje wapate utofauti wa huduma. Sisi tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo zinaenda kuboresha au zinaenda kuwanufaisha wao, na tumehakikisha kwamba tunatoa hizi huduma kuanzia ngazi ya chini hadi ya juu. Kwa hiyo kuanzia yule mwananchi wa kawaida mpaka yule mwenye kipato cha hali ya juu. Tumekuwa na huduma mbalimbali, akaunti mbalimbali ambazo zinaweza kuwanufaisha wao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje kwetu kwenye huduma za mikopo, huduma za bima na huduma za akaunti mbalimbali. Tunawakaribisha ili wanufaike zaidi na huduma zetu tunazozitoa.
Kweli kubwa ni kuwashukuru, maanake hakuna neno jingine ambalo naweza kulizungumza zaidi ya kusema asante, kwa sababu kitu walichokifanya ni kitu kikubwa, na kwa kweli TCB wamekuwa watu wema sana kwetu.
Okay. Labda unadhani kwamba kwa vifaa hivi ambavyo vimetolewa kwa nyinyi kama walimu, mko tayari kwa kuweza kuvitunza na vidumu kwa muda mrefu?
Kwa hakika tutavitunza vizuri, kwa sababu vitatusaidia kwa sehemu kubwa, na kwa kuwa maktaba ni sehemu ambayo mtu anatakiwa kukaa, si tu wanafunzi watakaotumia maktaba hizo katika swala lao kielimu, lakini hata sisi walimu vitatusaidia kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu ili uwe mwalimu bora ni lazima ujisomee pia, ili unapoingia darasani uwe katika hali nzuri ya ufundishaji. Kwa msingi huo sisi itatusaidia sana, kwa sababu utakuwa unakaa na wewe unapata muda wa kupitia vitabu mbalimbali ili uweze kuingia darasani ukiwa umejiandaa.
Nangomba oye! Wanafunzi wote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitambue uwepo wa waandishi wa habari pia. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote mimi niwashukuru wenzetu wa TCB Bank. Kama nilivyosema juzi, mimi kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wilaya Nanyumbu tunawashukuru sana kwa msaada wenu mkubwa. Huwezi kuamini lile kabati ambalo Mwalimu Mauka anapata hapa leo, mimi kwangu sina lile. Jinsi mlikuja uliliona pale Bwerege. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwanza kwa kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto wetu kwenye maktaba. Bila maktaba iliyokuwa nzuri hatuwezi kusoma. Lakini nawashukuru vile vile kutengeneza mazingira ya walimu. Ndio maana unaona siku hizi sisi kama serikali tunapojenga madarasa lazima tuweke ofisi ya mwalimu katikati. Kwenye kufaulisha watoto, mazingira ya walimu ya kufanya kazi ni jambo moja la kufaulu. Kwa nini? La mtoto, kwa sababu mwalimu atapata morali ya kufanya kazi. Kwa niaba ya serikali wenzetu wa Tanzania Commercial Bank TCB, sisi tunawashukuru sana kwa msaada wenu mkubwa. Na mimi kama mkuu wa wilaya nimeridhika kwa hela iliyotoka na vifaa vile ambavyo vimeletwa, vifaa vizuri, vifaa standard, sile vile vitu vya kuunganisha puti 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 nyingi vinameremeta. Tunawashukuru sana, na ile nembo na saini ya vile mlivyovitoa vitabaki kwenye mioyo yetu na mioyo ya wanafunzi hawa.
Mimi nasema kama mlivyosema wenyewe na mwalimu, tuendelee kushirikiana. Tushafungua hodi Nanyumbu, sisi tunawakaribisha kama wenzetu, tunawakaribisha kama partner wa financial hiyo institution, tunakaribisha kama wana Nanyumbu wenzetu. Tuendelee kushirikiana kwenye mambo mengi ambayo mnaona pengine na sisi tunaenda kushirikiana nyinyi. Lakini ombi langu kama nilivyotoa juzi tu, tunapoanza hivi watu wanapata shida ya pronunciation, maana yake ni nini? Hatujajitanua Nanyumbu. Kama tumekuja hapa tayari tushafanya nini? Tushajitanua, na sisi kama wilaya tunawakaribisha. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa kuwapokea, tunawakaribisha nyinyi kufungua branch kuja Nanyumbu, na wahudumu sisi tupo, maana KCB inafanya vizuri sehemu nyingi, lakini kwa nini Nanyumbu? Lakini unaweza kujua pengine Nanyumbu sisi maskini sana, sio kweli. Unaweza kusema mimi Nanyumbu nikawekeze kuna nini kule? Lakini mimi nawaambia mwaka huu peke yake ufuta wetu sisi tunaweza kupata hata bilioni 30 hapa, wapi kwingine unaipata? Au wenzetu majirani zetu sisi tukiwa legelege kwenye beria ndo wanapata. Mwaka huu tunakaza kila pembe. Kwa bilioni 30 mwaka jana tuliingiza kata moja tu bilioni 10 kata ya Nanyumbu. Mwaka huu kila sehemu amelima ufuta. Kwa tutaingiza fedha nyingi sana. Lakini sio ufuta, tumelima sana karanga, nyinyi mashahidi, uongo kweli? Hata mtu asiolima karanga mwaka huu kalima, kwa sababu mwaka jana debe moja la karanga mimi nilinunua debe mbegu inaitwa Mnanje 75,000. Debe mbegu la karanga. Lile debe la maganda lile nimenunua 25,000 moja, ambao sasa hivi tayari linauzwa shilingi 10,000 wakati wa msimu. Mimi mwenyewe nimelima eka 15, nategemea kama milioni 10 hivi 12 nataka nikaishika. Kwa sio mimi, tuna watu wengi wamelima nini? Wamelima karanga. Kwa hiyo nyinyi kama benki mkija mkawachukua hao wananchi wetu kama kufacilitate kuwapa mkopo au vyanzo vingine vyovyote, tunaweza tukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa mimi nawakaribisha Nanyumbu. Tukienda kwenye korosho, Tanzania nzima sehemu ambayo imeongeza uzalishaji wa korosho ni Nanyumbu peke yake, kote wameanguka. Tumetoka tani 14.5 tuna 15.6, sio ndogo. Na hapo ndio mabadiliko ya tabia nchi ametulostisha. Lakini mwaka huu tunataka tupate tani 20,000 na inshallah tuta.
Usikose kutufuatilia kupitia Kuchele TV, habari za michezo, siasa, utamaduni, elimu mbalimbali kupitia Kuchele TV. Ulipo tupo.